Glory to God. Amen. Basi leo jioni pia naenda kuhubiri kwenye redio na ninaenda kuhubiri huko ujumbe huu, naona Mungu atautia nguvu kwa namna nyingine. Simu yangu nimesahau. Kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza? Unayo Lucy mwanangu? Amin. Biblia inasema in the law of Moses. Kwa Kiingereza anasema in the law of Moses. Amen. In the law of Moses. Hebu tuangalie kwenye Yohana 1, Yohana 1 mstari wa 17. Soma kwa Kiingereza mwanangu. Ndio uzuri kuwasomesha watoto wetu shule hapa. Soma mwanangu Lucy.
Inasema
Ndio. Yohana.
Yohana 1 mstari wa 17
Ndio mwanangu.
anasema, "For the law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ."
Amen. Hallelujah. Wote tuseme tena, for the law was given through Moses.
For the law was given through Moses.
Grace and truth came through Jesus Christ. Hallelujah. Anavitenganisha vitu viwili pale. Nisome kwa Kiswahili. Anasema hivi.
Kwa Kiswahili anasema, kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Ehe. Amina. Jamani, nataka tuende taratibu tuwe tunaelewana. Amen. Nikisema Dani ameshika maji, ninamaanisha Dani ameshika nini? Maji. Amen. Mama Shalo hapa ameshika Biblia. Dani ameshika maji. Biblia inasema Musa, sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa. Ina maana hicho Kiswahili kimenyoka jamani, kinahitaji tafsiri. Sheria ilitolewa, na hilo neno ni past tense, si ndio? Anasema for the law was. Amen. Kumbe na mimi ni mwalimu wa Kiingereza. For the law was given. Ina maana ni zamani, zamani ilitolewa kwa mkono wa Musa. Haleluya. Ina maana pasipo Musa ile sheria isingetolewa. Alikuwa ni mtu mahususi kabisa. Amen. Sahihi kabisa. Mtumishi wa Mungu sahihi kabisa, aliyepewa maneno ya Mungu kabisa. Mungu huyu huyu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini alimpa maneno yale Musa in Old Testament. Amen. Long time. Amen. Long time. Alimpa zamani yale maneno. Haleluya. Kwa hivyo Mungu kwenye agano la kwanza alimpa Musa maneno yake, lakini si apeleke kwa ulimwengu. Hatuna muda wa kusoma sana huko, tutasoma kwingine. Alimpa aende akasome kwa wana wa Israeli. Ukisoma Kutoka 24, andiko tu utaenda kusoma nyumbani. Musa akazisoma sheria zote kwa Bwana, akachinja mbuzi, ng'ombe. Akachinja ng'ombe, akaweka ile nani damu kwenye mavitu fulani ya kuwanyunyizia watu. Aliwarushia watu ile damu. Ina maana wao agano lao na Mungu walifanya kwa sheria, lakini sheria haiwezi kuoperate pasipo damu. Na ndio maana unakuta hata agano jipya la Flora halioperate pasipo damu. Unaona Yesu alifundisha doctrine, lakini kuna same doctrine ilikuwamo. Alipoenda msalabani akasema hii ndio damu yangu imwagikayo kwa ajili ya agano jipya. Unapata point pale? Kwa hiyo hakuna agano pasipo damu. Hata agano la sheria lilianza kwa mkono wa Musa, lakini damu ndio iliyokuwa injini ya hiyo. Haleluya.
Damu hata kwenye mwili ina tamkwa nini? Uhai, si ndio? Ikitoka damu yetu yote unakufa. Kwa hivyo kuna kitu fulani, amen, ambacho kinaleta uhai. Kwa hivyo kwenye damu ya agano la kale unaona uhai wake haukuwa na nguvu sana. Usinipige mawe. Ninalinganisha uhai wa damu ya Mungu ya Kristo na ng'ombe. Simeelewa. Hivi hata ingekuwa ya kwako Dani, hata ingekuwa ya kwangu mimi, kama ingechinjwa kwenye agano jipya na la kale wamechinja ng'ombe, ina maana damu agano jipya kwa waganga wanasema tambiko, si ndivyo? Tambiko la agano jipya bado ni kubwa kuliko la ng'ombe. Lakini akaona Dani au mimi bado tuna makosa makosa, alitafuta damu isiyo na hatia kabisa, na akasema niipate wapi? Kwa Musa akaona takwama. Musa ana vimeo naye kama binadamu, nimwambia asioe huku kwa mataifa, ameenda ameoa huku kwa mataifa, ila kwa sababu ni mtumishi wangu nimemsamehe. Sasa nani? Wakina Yeremia, wakina nani? Wakina Obadia. Daudi ndio useme. Siku moja alikuwa amekaa juu ya mtu akamwona dada mmoja anaoga. Akasema hapana, huyu nitamchukua mimi kwa sababu na nitatumia mimi. Mume wake nitamtanguliza mbele ya vita. Sasa akasema nitumie damu ipi ya Daudi? Hapana. Haleluya. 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 Wanasema mbinguni akakileta hicho kitabu na akasema hichi kitabu ni nani awezaye kufungua mihuri yake? Wenye uhai wa nne hawakusimama. Wazee 24 hawakusimama. Yohana amechanganyikiwa. Nani sasa atasimama? Haleluya. Nani sasa atasimama? Kwa sababu wote hao wana vimeo hao. Anasema akaja mwana kondoo asiye na dosari. Aliposimama mbinguni kwenda kukifungua kile kitabu si mchezo. Ina maana ni vigelegele, makofi. Mwanaume kaamua kuifia ulimwengu. Damu yake huyu ndio inayoweza pekee, hakuna nyingine. Ya ng'ombe imefeli, zimechinjwa nyingi kwa maelfu na maelfu. Tena walikuwa wanazitaka nyekundu. Mweziona ng'ombe walizokuwa wanachinja Israeli nyekundu nyekundu, zina magamba, zina kama hii shati ya Luka hii. Unafahamu ng'ombe za namna hii? Hujaiziangalia, muangalia kwenye mtandao. Nyie mna search tu nani yule nani Wema Sepetu. Lakini ng'ombe walizokuwa wanachinja zimo wanazionyesha bwana. Na sasa hivi wameanza kuzitafuta tena zile zile ng'ombe, wanataka waanze kuchinja kwa ajili ya hekalu hili wanaolitengeneza. Wanataka warudishe tena ibada zao. Glory to God. For the law was given through Moses. Grace and truth by us was given through Christ Jesus. Amesema was Kristo hajazungumza kwamba ni kitu cha zamani, kwa sababu amen. Kristo agano lake si la zamani. Kristo agano lake ni la sasa. Ndio maana Biblia inatumia maneno saa ya wokovu ni sasa. Kwa nini nasema saa ya wokovu ni sasa? Ndio agano hili mwana wa Mungu aliye hai amechinjwa. Haleluya. Saa ya wokovu ni sasa. Kwenye maandiko mengine ukienda kusoma anasema kama Yoshua angeliwapa watu raha isingetajwa siku nyingine tena. Warohoni pale unajua siku nyingine inayotajwa ni nini? Agano Jipya. Haleluya. Ile raha aliyokuwa anawapa ya kuingia kwenye mji utiririkao maziwa na asali ulikuwa ni kivuli cha raha kamili anayokuja kuileta nani? Mwana wa Mungu kwenye Agano Jipya, ambayo tunaingia kwenye mji. Anasema builder and maker of the city ya Agano Jipya, anasema is God himself. Haijatengenezwa na binadamu, Yaani mji uliotengenezwa huu ambao Kristo aliingia na damu yake, patakatifu pa patakatifu huko hapajatengenezwa na miti. Amen. Hey. Anasema ni Mungu mwenyewe amepatengeneza. Glory to God. Hey. Nisome tena. Valosa inamoha leha na sodalhama. Baba tusaidie. Wakati mwingine tunasoma maneno yake kama dini zinavyofundisha. Lakini maneno haya yanatakiwa usome kwa ufunuo wa kwake mwenyewe. Haleluya. Kwa ufunuo wa kwake mwenyewe. Anasema hivi, Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli imekuja. Amen. Unaona Kiswahili kinavyobadilika hapo. Ilitolewa, imekuja. Ili past tense, imekuja. Amen. Haleluya. Neema na kweli ime. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema. Haleluya. Kipindi cha neema. Kipindi ambacho adhabu, kipindi cha neema maana yake nini? Adhabu si ya kwako, ameibeba mwingine. Amen. Ingekuwa ni Mungu anafanya kazi kama sheria anavyofanya, wengi humu ndani tusingekuwepo hata leo Jumapili. Kwa maana ulikuwa ukikamatwa kuzini kule kule hakuadhibu mtu, bila Mungu mwenyewe. Haleluya. Na ulikuwa huwezi kujificha, sababu Mungu anachukizwa na dhambi. Kwa kuwa sheria ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema, unaona inavyokanusha hapo, lakini tukikuta neno lakini ina maana linabatilisha lile lile tamko la kwanza. Lakini neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Jamani, sheria imekuja kupitia nani? Jamani, mmekuja kujifunza au mmelala? Sheria imekuja kupitia nani? Neema na kweli imekuja kupitia nani? Yesu Kristo. Kwa maana nikikwambia wewe ni mhudumu wa kwenye neema na kweli, nakosea? Sikosei. Ndio iliyotuokoa, ndio iliyotusafisha, ndio iliyotusamehe. Haleluya. Anasema hivi, naye ndiye aliyetuwezesha sisi kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa sheria tena. Ina maana mzee Mbukwa, unatakiwa uende ukawaambie Iwindi, nyinyi si wahudumu wa agano la kale. Wala Mungu hakufanya na nyinyi maagano kupitia Musa, ila Musa alifanya maagano na Mungu kupitia wana wa Israeli. Kutoka 24 inazungumza hivi. Akawachukua taifa zima la Israeli. Na ndio maana hata Mungu alipokuwa anaambia, ukisoma kwenye Agano la Kale, anasema waambie wana wa Israeli. Haleluya. Waambie wana wa Israeli. Lakini tunaye mwanaume mmoja wa Agano Jipya amemjia kila mtu, Msandawe, Mang'ati, kuna wengine wale wanaongea, amewajia wale. Kuna Waarabu, amewajia wale. Mwanaume wa Agano Jipya. Mwanaume wa Agano Jipya. Ukimfahamu huyu vizuri, ukimwelewa vizuri, njaa inakimbia yenyewe, ukimwi unakimbia wenyewe, anakausha matatizo. Huyu tunayemzungumza wa Agano Jipya. Moto haukuwezi.
Yes.
Ferduhuna hanashabradiamas. Nerdi haloshabadomas. Kwa nini tunakuja kujifunza Kristo? Ili tuweze kukabiliana na vitu vilivyo zaidi ya nguvu za kibinadamu. Na anatosha. Is enough for everything. Is enough for everything. Anatosha kwenye kila jambo.
Kwenye kila jambo. Ninajiangalia mimi na yaani naona anatosha. Unaona, nikijiangalia mimi, nikijiangalia na qualifications za ulimwengu, kwangu mimi, si nikwambie, kwangu mimi naona anatosha sana. Sijui wewe unamuoneje? Kwangu mimi naona anatosha sana. Anatosha. Unaona, watu waliokuwa wanamtinga sana Kristo ni watu wanaoitwa Masadukayo, Mafarisayo, makuhani, wa chini ya uongozi wa sheria ilikotolewa. Walikuwa wanatamani kuendelea kuoccupy, kumiliki. Hawakujua majira. Hey! Kwamba haya majira ndiyo yaliyotabiriwa na baba zetu akina Daudi, kwamba yu tunamngoja Bwana. Yule aliyekuwa anamngoja akaingia kwenye masinagogi, wanaanza kumtega tega. Hebu tusome kwenye Yohana 8. Yehe. Ha ha. Ha ha. Huha. Fanoro horabanas. Honche paranomaswa. Ribayova hanor dihalos verudoma ardohoras. Terenihanas. Kenu na kodi hii. Amina mwanangu. Barikiwe, mpigie makofi mwanangu. Hata nikifa mtafuteni Ken. Sikilizeni jumbe zangu kwa Ken. Ana akili Ken. Amen. Ken ana akili. Unajua ana akili Ken. Wengine mmekaa hata rekodi zangu hamna. Hata kumbukumbu, hata nikifa leo kumbukumbu zangu hauna. Lakini Ken ana akili, ana rekodi. Anatunza vitu anavyozungumza baba madhabahuni. Hallelujah. Hey, ana lama. God bless you Ken. Hana lamoa sebrohuba naye na haba horas. Lakini Yesu wa kwanza. Lakini Yesu akaenda katika mlima wa Mzaituni. Alfajiri na mapema Yesu akaja tena hekaluni, watu wote wakakusanyika. Akakaa akaanza kufundisha. Namba tatu. Namba tatu hapo kuna angalizo. Walimu wa sheria, walimu wa sheria wakaingia. Walimu wa sheria. Yeah. Au neno la Kristo linapitaga kushoto. Wanaitwa walimu wa, jamani wote tuseme kwa sauti, walimu wa sheria. Mmeshaelewa nilivyokuwa nazungumza. Hawa ndio waliokuwa upande wa sheria ya Musa ilikotolewa. Ni wanaitwa walimu wa sheria. Neema na kweli ilikotolewa ndio wako wakina Paulo, kwa walimu wa neema au walimu wa Injili. Haleluya. Vinaumana kweli kweli hivi vitu kama uvijui. Na unaweza ukamuua mwenzio, kumbe unamuua anayetakiwa na Bwana kwa sababu ya kutokuelewa kwako. Anasema walimu wa sheria na Mafarisayo wakamleta mwanamke mmoja aliyefumaniwa akizini, wakamsimamisha katikati ya umati wa watu wote. Wakamwambia Yesu, Mwalimu, huyu mwanamke amekutwa akizini. Sikia statement zao. Katika sheria ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Wanawake gani? Wa namna hii, mpaka wafe. Sasa wewe wasemaje? Haleluya! Haleluya! Ni lazima ifike ijulikane black and white. Yaani ijulikane nyeupe na nyeusi, kwamba wewe uko upande gani. Kwa sababu ukiwa ni mwalimu wa sheria au Farisayo, hauna tofauti na Paulo wakati anaitwa Sauli. Jamani, si tunamfahamu Paulo wakati anaitwa Sauli ndio aliyekuwa anawaua wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa maana nyingine, usinipige na kwa mawe, mimi nafundisha. Ina maana ukiwa bado wewe ni mwalimu wa sheria, wewe ni muuaji wa wanafunzi wa. Mbona mnaongea kwa kujificha Luka? Ni muuaji wa wanafunzi wa nani? Kwa sababu the same mentality, the same desire iliyokuwepo kwa Paulo ndani ndiko iko kwa walimu wa nani? Wa sheria. Kwani Paulo si alikuwa ni mwalimu wa sheria? Hapo anasema alikuwa ni Farisayo wa Mafarisayo. Alienda mbele sana, deep sana, aliingia ndani kumchimba Mungu kupitia nini? Sheria. Akamfahamu sana Mungu. Na anasema kupitia sheria sikuwa nakosa. Hebu angalia jitu la namna hii. Kupitia sheria anasema sikuwa nakosa. Ukisoma kwenye Wafilipi 3 kule. Sasa kupitia sheria sikuwa nakosa. Lakini kwa yale niliyoyaona uzuri mazuri kwangu, anazungumza sheria. Lakini sasa lilivyoanza kuitwa Paulo, linasema lakini sasa ninahesabu yote kama mavi kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumpata Kristo. Ina maana mnanielewa ninachozungumza? Mnanielewa mwanangu? Yashike sana. Yashike sana. Ya kuingia sana haya ni uhai kwako. Anasema hivi, borona. Anasema na hesabu yote kama nini? Mavi. Lugha hapo inatakiwa uwe mwepesi. Usione kinyaa na tafsiri neno la Mungu. Mavi ni chakula kilichokwisha tumika. Mungu akaniambia Paulo alikuwa hatukani, alikuwa anazungumza lugha kwamba chakula cha sheria kilikuwa ni chakula sawa, lakini kimeisha muda wake. Jamani, chakula ukishakula wali ukienda ukauweka chooni, si umeisha muda wake? Ndio, unaweza kaenda kula tena. Paulo alikuwa anaongea deep things in the spirit, vitu vya ndani katika roho. Sijui kama mtanipiga na mawe, sijui. Sheria Mungu alivyonionyesha mimi, sikuiona sheria kwa Paulo, mimi mwenyewe kwa macho yangu alinionyesha sheria kama, yani ni zaidi ya maji unavyoyaona. Yani ni sijui nisemaje. Msinipige kwa mawe na msiende kufundisha haya kama myajui sana. Ni zaidi ya mavi. Ni chakula kilichopita muda wake, kimekwisha kutumika. Ndio maana Yesu anaongea lugha mpaka leo kanisa lifahamu. Anasema mimi ni chakula nilichoshuka kutoka mbinguni. Baba zenu walikula mana jangwani wakafa. Hey, hey, hey. Naona wengine wananiangalia waelewi. Baba zenu, kuna vitu deep anaongea kuliko mana. Walikula mana wakafa. Azungumzi tu mana, anaizungumza the entire law of Moses. Walielewa, wakamwelewa Mungu, lakini haikuwa na uzima wa milele. Filos, nimekuja mimi niliye chakula halisi na uzima wa milele. Chakula changu si kama Musa alichowapa. Hivi nazaa wanafunzi hapa. Mimi ni chakula nilichoshuka kutoka mbinguni. Si kama. Hivi mtu akisema si kama, anamaanisha ni kama, si kama. Si kama. Si kama. Si kama kile walichofundishwa baba zetu. Hiki ni kingine. Akilaye hiki, sharti la kwanza, ameshaupata uzima wa milele, hafi. Wale walikula kile wako wapi? Wamekufa. Bwana Yesu Kristo yuko wapi? Yuko hai. Hata leo ameongea na watu. Hata leo anafundisha mbele yako. Hata leo anawatokea Waarabu.
Aliondoka mbele ya macho yao kaburini. Mnaniviringishia jiwe. Mnajua jiwe ni mimi nimelitengeneza. Sijui alilipuliza, hata akilipuliza atakuwa ameliheshimu sana. Si alifanyia tu hivi. Sasa ndio Mungu, naona alifanya tu hivi. Katoka nje. Amekuja kama mama kamoja. Amekuta jiwe limevingirisha. Nini? Namtafuta Bwana wangu. Namtafuta Bwana wangu. Akakambiaje nyuma yake? Anasema kwa nini? Amenikumbusha mashamba. Pigeni makofi. Kwa nini? You are so stupid. Kwa nini unamtafuta mtu aliyekuambia miaka yote kwamba nikifa nafufuka? Kwa nini umeenda kunitafuta kwa aliyekufa? Hey. Jamani, huyo ndio anaishi ndani yangu. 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 Sartolanis. Here. Your fathers ate manna in the desert and died. I am a new manna, hey, which came down from heaven. Hey. Yesu ni chakula chako. Hey. Leo nimeamka usiku, kana mwambia baba, nimeamka nimesoma simu hata saa 8. Mzee, ngoja niende sebuleni, sina kitu cha kufundisha, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nikaanza kushangaa pale pale, ba hey. Kifungu kinafunguka ba hey. Natoka kwenye hiki ba, sema asante, ndio kuandika, sema asante ba, sema asante. Nikaona saa 9 sijui kasoro mzee ale kidogo. Haleluya. Hey. Mle Yesu. Mle Yesu. Huyu ni Yesu. Mle Yesu. Hii aladamas. Hona ramai. Siku moja nilisema hivi, unaponunua simu unapewa na kitabu chake. Unaponunua simu unapewa nini? Anajifunua kwenye kitabu. Ukiwa nasoma hiki unakuwa dangerous. Anajifunua humu kwenye kitabu. Sardomanaya. Yeah. Kebado benalanda mai. Shipara baina lakas bradia. Henerenes. Hey. Ndio maana hakuna mtume hata mmoja au Yesu mwenyewe hakuingia kuanza kuzungumza kwenye hekalu pasipo evidence ya kitabu. Aliprove, alihakikisha kwamba mimi ndiye kutokea kwenye Old Testament ya kwao, kutokea kwenye kitabu cha Agano la Kale, alithibitisha kwamba mimi niliyesimama hapa ndiye Musa aliandika habari zake. Mnayeniona hapa, evidence ya kitabu. Haleluya. Hey, tulikuwa tunaendelea kusoma pale. Anasema hivi, Yohana 8 mstari wa kwanza, si ndivyo? Anasema hivi, mwalimu huyu anasema wakamwambia Yesu, mwalimu huyu mwanamke, tunasoma ngapi sasa? Anasema wakamwambia Yesu, mwalimu, huyu mwanamke amekutwa akizini. Katika sheria ya Musa alituamuru Kuwapiga kwa mawe wanawake kwa namna hii mpaka wafe. Yaani sio tuwapige tu mpaka wafe. Sasa wasemaje? Walimuuliza swali hili kama mtego, kama mtego. Haleluya. Kama mtego. Walimuuliza ngapi tunasoma? Walimuuliza swali hii 6 kama mtego ili wapate sababu ya kumshtaki. Unaona? Ukisoma Yohana 1, Yohana 1, kwa nini nimeisoma sana Yohana? Ukisoma Yohana 1 mstari wa 43. Amen. Tunarudi hapo hapo. Ishika kule Lusi, tumeishia ngapi? Mstari wa 6. Yohana 1 mstari wa 43 inasema hivi. Siku inayofuata Yesu aliamua kwenda Galilaya, akamkuta Filipo akamwambia nifuate. Nifuate. Basi Filipo alikuwa mwenyeji wa Bethsaida, mji ulio alikotoka Andrea na Petro. Filipo naye akamkuta Nathanaeli na kumwambia, tumemwona yeye ambaye Musa aliandika habari zake katika sheria. Haleluya. Jamani, hii ndio tofauti hata kanisani watu walivyo. Umeona, wale hawakumtambua, wakataka wamtege ili wapate kumshtaki. Umeona huyu anapomshuhudia Yesu vizuri. Filipo amemuona Yesu, anamfuata Nathanaeli, anamwambia nimemuona aliyeandikwa kwenye kitabu cha Musa. Soma kwa Kiswahili hapo kwenye hiyo alipomwambia nimemuona. Kwa Kiingereza Yesu. Utaona anasikia anasema we have found, I found. Anatumia neno kama, anasemaje mwanangu?
Anasema mstari wa 45,
45 ndio.
Philip found Nathanael and told him, we have found the one Moses wrote about in the law and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph.
Mesupa nasi. About. Amina. Hebu mwanangu tuone wapi 45? Philip found Nathanael and told him, we have found. Hey. Hallelujah! We have found the one Moses wrote about in the law. Kiingereza kitamu zaidi. We have found. We have found the one Moses wrote about in the law. Hii inakuwa kama ina umiliki zaidi Kiingereza, eh? We have found. Hallelujah! Yeah. Wengine walisema asulubiwe kama hivi, unanielewa sasa? Wengine wanasema nini? Asulubiwe. Lakini huyu anasema we have found him. Yaani tumempata ambaye Musa aliandika habari zake katika sheria. Amekuwa na hamu na shauku ya kutaka kumsikia aliandikwa na Musa, amegundua ni huyu. Wale hawakugundua. Uwe mmojawapo leo ambaye ukitoka humu umemgundua Yesu kivingine, yani zaidi. Uwe mmojawapo. Na ukiwa mmojawapo umenisikia. Unajua kuna kusikiliza na kusikia. Kuna mwingine akitoka hapa amesikia, ataenda kutafuta hivi vifungu vinavyovitamka hapa, ataenda kujificha navyo chumbani, atamsikia zaidi. Lakini kuna mwingine amekuja kupoteza muda tu, anafanya hata akifika nyumbani hana pelelezi wowote. Anasema kuwa kama Waberoya walipomsikiliza Paulo, anasema maandiko yake, wakaenda kuyachunguza Kama anaongea sahihi, anasema waliyachunguza kila siku. Kila siku. Yesu ana tabia ya kujifunua kwa mtu anayempeleleza, peleleza, chunguza chunguza. Shodo. Philip found Nathanael and told him, we have found the one Moses wrote about in the law, and about whom the prophet also wrote, Jesus of Nazareth. Yeah. Wamemaliza. Haleluya. Yaani kama tungekuwa ndio tumemaliza hapa, mwanangu washa hapa, tungekuwa tumesikiliza hivyo kama nilivyoelewa na mimi, tungebeba mabegi tungeondoka, ibada ingekuwa imeisha. Tumempata. Tumempata. Sio tunamtarajia, tumempata. Moses aliyeandika. Ina maana alikuwa anamsukuma Nathanael kwenda kukaa miguuni kwa Kristo wakamsikilize, kwa maana amepatikana leo katika mji wa Daudi. Haleluya. Oh. Hivi mungeelewa wachungaji wenu wamebeba maneno ya uzima, mungetamani hata kula nao chakula, ila kwa sababu kuna vitu vimefungwa kama mapazia kwenu, ndio maana mnatuona kama wa kawaida. Hey. Tumebeba siri za aliye hai. Tumebeba siri za aliye hai. Hoha. Shima la minus. Umeona hapa? Twende kwenye Yohana 8 tena kule tukamalizie. Hey. Tulisema tunaweka pause kwenye Yohana 8 mstari wa 6, si ndio? Hawa wanamtega kwa maswali. Jamani, usiwe miongoni mwa wanaomtega Yesu. Utaingia pabaya. Anamtega na nini? Na maswali. Wale wanasema jamani, leo kimetokea kitu chema. Tumempata aliandikwa, twende tukamsikilize. Hiya. Haleluya. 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 Lazima adhirike. Nobody can stop us until we reveal him. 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 Shimor de halos. Hakuna anayeweza katusimamisha, ni mpaka tumfunue yeye aliandikwa. Haleluya. Renaissance. Mganga wa magonjwa anasema hulituma neno lake kuponya. Hulituma neno lake kuponya. Asubuhi hii neno linaofundishwa ili lifanye nini? Liponye. Unafikiri nacheza hapa? Naponya. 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 Hosh. Daudi anasema kufafanusha. Nilikuwa nimelishikaga hili neno kwa Kiingereza. Kufafanusha neno lake kwa tia nuru. Mwesikia hicho kifungu? Sasa kufafanusha. Kama hapa nalifafanusha. Amen. Nalihelewesha neno la aliye hai. Haleluya. Nasikia badiliko la mwili. Yaani nazungumza habari za yeye na mwili umeitikia, umekuwa kama yeye. Haleluya. So minus. Roma. Shobraham Hodeleneos. Anasema walimuuliza swali hili kama mtego ili wapate sababu za kumshtaki. Hey. Tuko nao. Tuko nao. Tuko nao. Watu wenye mtazamo huu tuko nao, hawajaondoka duniani, wapo.
Yaani hawaji kujifunza kanisani, au wanapokusikiza hata kwenye redio hawaji kujifunza. Limoja lilisema unapotosha, liniambia mimi unapotosha. Nikasema hawajafa, wapo. Unapotosha. Kwani nimewahi mjibu mpaka leo? Nikasema Mungu nisamee, nisije nikajibu tofauti na unavyojibu watu. Hivi jibu Mungu anaweza kajibu ovyo? Wewe uelewi na nini na nini na nini? Yesu ndio maana saa nyingine alikuwa ukimuuliza swali na kuangalia ajibu chochote. Na mimi nikamuiga, sikujibu chochote. Napotosha, sawa. Utajuaga tukifa huko baadaye. Kwamba hey, ningejua. Unafikiri Waisraeli walisemaje? Tungejua. Akati jua limezimika, mchana saa 6 kumekuwa giza. Tungejua, wanaanza kukimbia nyumbani. Tusingeshiriki, tusingewasikiza Mafarisayo. Tungejua, tungejua. Mwanaume alisema pokea uhai wangu. Giza pale pale. Yakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Mbio nyumbani kulala. Ndio haya hapa. Baada ya kusikiza neno uelewe, unaanza kutafuta mbinu za kumshtaki ili umpeleke mahakamani. Na Sani Filipo anasema nimempata. Uwe mmoja wapo leo ukitoka hapo useme moyoni mwako nimempata Yesu. Sifi na magonjwa, sifi na njaa, sifi na kusimangwa, sifi na kukataliwa. Nimempata aliye zaidi ya baba, aliye zaidi ya mama, nimempata. Sifi kijinga kama wanaokufa wengine. Nimempata. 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 Ugonjwa wa kibofu ulikuja, nashangaa ghafla mkojo hautoki. Nikamwambia rafiki, ndio uliponifikisha hapa, niko kwenye gari. Siongelee magonjwa, naongea na yeye kwa sasa nafahamu ana nguvu. Nikasema rafiki, ndio uliponifikisha hapa. Umeniletea ugonjwa, ugonjwa huu wewe unashindwa kuuponya. Dereva naona anasema huyu mtu ameshachanganyikiwa. Na ilibidi niende nikatobolewe hapa, mgonjwa uanze kutokea tumboni. Lakini akili zote nilikuwa naongea na yeye mzee kule. Ina maana mzee hapa inakuweje sasa? Wakapigiwa ndio sasa nilipigwa transfer kutoka hapo nini ile hospitali hapa Case kupelekwa huko. Naona huyu mgonjwa ana hela huyu. Alikuwa Case. Ameitwa rufaa, madokta wametoka na nyumbani. Na magari wanakuja, ai jamaa itakuwa liko fit. Wamemkuta mtumishi wa Bwana. Sasa wanajiandaa wanipeleke wapi? Kunitoboa. Wanashangaa mkojo umeanza kutoka. Kaingilia. Sababu alijua hili jamani kilitoboa hili na kanisani alitaenda. Nitahubirije na mpira sasa? Akaamua aniponye kamanda. Nilikuwa nimechoka kweli kweli. Nikashangaa nimefungua Biblia. Nilipofungua Biblia nikaanza kusoma Yohana 9. Yohana 9. Yaani ghafla tu nikaanza kusoma Yohana 9. Ni 11 Lazaro. Lazaro. Amen. Sio somo letu, nimedumbukizia tu ndani. Akawa anasema kumbe ananiambia mwenyewe yule umpendaye hawezi. Nani ambaye alikuwa hawezi? Ni mimi pale. Mwambie mwenzio usife kijinga. Nimeenda hospitalini, nimeenda na Biblia huku kwenye yaani nalala kwenye mzigo nani niko na Biblia huku. Ndio rafiki yangu. Nimeenda kanisani nimeenda hospitalini naumwa, naibeba Biblia. Wewe fikiria huyo mtu, ina maana nina uhusiano vipi na hii? Kwani sijaisahau nyumbani? Nimeibeba hapo. Nikafungua Yohana 11. Naumwa humu mdomo umepasuka pasuka. Dafura ulikuwa unakuja hospitali. Mdomo umepasuka pasuka humu. Nashinda hata kula, nimekuwa kama dudu. Mdomo umepasuka pasuka.
Nikijifanya hii mangozi natema pa. Nilisoma hiyo Yohana 11. Nilikuwa nikiwa naisoma zile sentensi zilikuwa zinabadilika zinakuwa za gold. Hii Biblia hiyo zilikuwa zinakuwa za gold. Kadri ninavyoshuka kusoma ile Yohana ndivyo ugonjwa unafanya nini? Una disappear. Ghafla wale wamekuja kuniona, wamekuta natembea kwenye vile vikorido vya vile vya muinuko, natembea rapa pa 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 ta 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 pa reha satoro horobo, napandisha narudi, napandisha. Sasa huyu si ndio yule mgonjwa? Haleluya! Lazima watu wakwambie huyu si ndio yule mgonjwa, huyu si ndio yule maskini. Kuna siku watu watakusanyika, utapita ndani, utapita, ukipita umepita kwa utukufu aliye juu. Sio utapita na kitu fulani, ni zaidi ya VX, umepita. Yaani magari yao yote ambao hata wakiendesha saa nyingine analia, anashtuka shuka. Utapita na kitu. Wasema hakika. Watasema hakika. Hey. Haleluya. Mimi ninayesimama mbele yako mwanangu, siamini katika kufa kijinga. Amen. Yaani ni lazima Mungu azirike kwenye maeneo aliyozungumza, kwenye utajiri na kwenye uzima upitao kiasi. Haya. Mwanangu aliniambia, baba Makoi, sasa baba nimeoteshwa ndoto ni kama maono, alikuwa anasema nimeona Dar es Salaam. Tulikuwa tunaenda Dar es Salaam, anasema mabango yanatusubiri Dar es Salaam, yani Dar es Salaam imechafuka, tunaenda kuhubiri kule, nimebeba na wanangu naenda nao Dar. Nyakati zinazokuja rafiki yangu, usiondoke uzione. Mwambie usiondoke uzione. Haleluya! Haleluya! Usiondoke uzione. Sikumtaka Mungu kama wengine walivyomtaka Mungu. Nilimtaka Mungu na nguvu zake. Nataka azirike hivyo hivyo na nguvu zake. Kama umesema wewe ni mponyaji, kwa nini uniponye? Kama umesema unatajirisha, kwa nini unitajirishe? Azirike alivyo. Azirike alivyo. Azirike alivyo. Baba yetu mheshimiwa sana Ayubu alisema, Ayubu alikuwa tajiri, si vile vitu sivikapotea. Mungu akataka kumsurprise kwamba yeye ni Alfa na Omega. Anasema nilikuwa nakujua kwa kusikia sikia tu, lakini sasa Ayubu unayemsema huyo, vitu vyote vilirudi mara ngapi? Akawa anashangaa utukufu wa Mungu. Ameacha kuogea maji, anaogea maziwa. Yaani ng'ombe anakamua, anakaa tu kwenye maziwa mle anacheza. Utukufu wa Bwana. Ni Isaka anasema Isaka alifanikiwa akawa tajiri sana. Sio tajiri, tajiri sana. Kuna mtu anamuingia maneno haya. Mgonge mwenzio mwambie usife na magonjwa. Kuna nguvu ya uzima ndani yako. Iamini hiyo. Haleluya. Haleluya. Hey. Unataka kufuata Washington DC hujawahi kuhubiri Injili. Sikiliza. Tunakoenda umesikia nani mbona? Miji yote mikuu duniani itakuwa inatuomba mialiko ya kuenda na tutakuwa tunawapa appointment. Mwezi huu umejaa, tutakuja mwezi fulani. Tumembeba aliye hai. Lazima mtutafute. Hatujabeba magari, tumebeba kitu chenye uzima. Ana uhai. Haleluya. Zebro honardi hamones. Oh. Haleluya. Si nisome hiki ndio kiwe cha mwisho. Vifungu bado viko vingi.
Yule umpendaye hawezi. Nimeenda kulaza mashalo, lete Biblia. Weka huko. Nikipata nguvu kidogo. Glory to God. Hebu tufungue Waebrania. Jamani, nataka kumalizia. Mimi sio mtu ninayehubiri mpaka anapoteza ladha. Waga naondoka huku mnanihitaji bado kusikiliza. Hii Jumapili msikose tena. Haleluya. Sihubiriki mpaka napotea. Anasema hivi, sheria ni kivuli. Wa Waebrania 10 mstari wa kwanza. Sheria ni kivuli tu cha mema, cha mambo mema yajayo, wala si uhalisi wa mambo yenyewe. Maana hivi nikisema sheria ni kivuli cha mambo mema yajayo, si sura yenyewe, si uhalisi. Haleluya. Si uhalisi wa mambo yenyewe. Haleluya. Nilikuwa nataka nisome na 9 hapo, 9 Warumi 9 mstari wa 8 anasema hivi: basi vitu hivi vilipokuwa vimepangwa, makuhani waliingia daima katika sehemu ya kwanza ya hema ili kufanya taratibu za ibada. Lakini kuhani mkuu peke yake aliingia ndani ya nimeanza nyuma. Anasema hebu tuendelee. Peke yake ndani ya sehemu ya pili ya hema. Tena hii ilikuwa mara moja tu kwa mwaka, na hakuingia kamwe bila damu ambayo alitoa kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za watu walizotenda bila kukusudia. Kwa njia hii Roho Mtakatifu alikuwa anaonesha kwamba maadamu ile hema ya kwanza, hema ya kwanza ni nini jamani? Agano la kwanza. Jipigieni makofi. Unaona, hema ya kwanza waliingia na damu za wanyama makuhani, patakatifu pa patakatifu. Hema ya pili, hey. Yeah. Mwanaume aliingia na damu yake mwenyewe ameishikilia. Anasema kwa hii Roho Mtakatifu, kwa njia hii, hiyo njia ya kuingia na damu, si ndivyo? Kwa ajili ya watu na dhambi zao na nini. Anasema kwa njia hii Roho Mtakatifu alikuwa anaonesha kwamba maadamu ile hema ya kwanza ilikuwa bado ikisimama, njia ya kupaingia patakatifu pa patakatifu ilikuwa bado haijafunguliwa. Haleluya. Jamani, Mungu asemaje? Amen. Anasema kwa kadiri walivyokuwa wanaenda na zile taratibu zao za ibada, njia halisi anamsema nani? Mimi ndimi njia, si ndivyo? Njia halisi ilikuwa bado haijafunuliwa. Kwa hivyo njia halisi ilipofunuliwa, ndio maana akasema mimi ndimi njia. Amen. Kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kupitia mimi. Glory to God. Pendeni neno wanangu. Pendeni neno la Bwana. Hehe. Ilikuwa bado haijafunguliwa. Haleluya. Hebu tumalizie hapo, tutaendelea Jumapili. Muulize mwenzio, wewe ni Sauli au ni Paulo? Tumalizie hapo.
Wewe ni Yesu au ni Musa? Kwa maana maagano haya mawili yanatafsiri ufahamu uliobeba au ufahamu unaotembea nao. Vitu hivi viwili vimetengana. Amen. Kimoja cha kwanza na kingine cha pili. Hey. Hebu fungua wa nani? Naona upande huu anatakiwa kusikia hiki. Hebu fungua Warumi Waebrania 10. Anasema nimeondoa la kwanza kusudi nilisimamishe la pili. Hey. Tumalize tu. Kwani shilingi ngapi? Haleluya. Tumalizie. Kwani ni shilingi ngapi jamani? Tumalizie. Dozi inaweza ikawa haijatosha. Anasema hivi 8 Warumi 10, Waebrania 10:8. Anasema kwanza alisema dhabihu na sadaka za kuteketeza na za dhambi hukuzitaka wala hukupendeza nazo, ingawa sheria iliagiza zitolewe. Hakupendezwa na dhabihu za sheria zilizokuwa zinatolewa. Umenisikia Adriani hapo? Ehe. Zitolewe. Kisha akasema mimi hapa nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Aondoa lile agano la kwanza ili kuikamilisha la pili. Hey. Haleluya. Jamani, ni mimi nimeondoa au ni Kristo ameondoa? Kwa nini ameondoa? Kwa sababu damu iliyokuwa inalifanya liwe hai agano la kwanza imeondolewa, imekuja damu iliyopatikana kwenye msalaba nyingine inayonena mema kuliko ya agano la kale. Kwa kumwagika damu ya Kristo ya agano jipya imelifuta agano la kwanza. Na ndio maana hata kuhani yule alirarua vazi lake kuonesha kwamba kazi ya ukuhani sasa imefanya nini? Imekwisha. Wewe unajifanya kuhani. Sasa nalalua kuhani vazi hili nakupa wewe, kumbe alikuwa anajifuta kazi moja kwa moja. Ndio siku yake ya kujifuta kazi. Analalua vazi lake, anamvalisha nani? Kristo vazi la ukuhani. Akasimama kuhani aliye bora wa agano lililo bora, lililojengwa kwa misingi iliyo bora, si kama agano la kwanza. Agano lililo bora lililojengwa kwenye misingi iliyo bora. Mwanangu, nikwambie neno la kukuchosha kidogo. Ukifa na shida shida za huzuni, za magonjwa, akati unasikia hiki, hey, utakuwa hujanielewa. Hiki kinatakiwa kisibitike kwenye hali zinazokusumbua. Haya maneno ninayozungumza ni uzima, ni afya, ni utajiri kwa wazipatao. Paulo alikuja kuleta utajiri duniani. Utajiri ni neno la Kristo. Paulo anasema ingawa tunaonekana kama hali fulani, lakini tunatajirisha wengi kwa hekima ya maneno. Haleluya. Hata unapotembea mwanangu barabarani, tembea kama tajiri. Usitembee hivi. Tembea unaringa. Born from above. Born to overcome. Hatujazaliwa tu, tumezaliwa kushinda every challenge. Kila changamoto tumezaliwa kushinda. Tuseme kwa sauti, mimi nataka kumaliza. Sema kwa sauti, nimezaliwa. Au seme vizuri, sema nimezaliwa kushinda kila aina ya magonjwa, kila aina ya shida, nimezaliwa kushinda. Na hii ndio manukato, na hii ndio harufu ya mtoto wa Mungu duniani, amezaliwa kushinda. Haumsomi Danieli? Alisema wape kabla wajaja kunitumikia mfalme, nitawapa vyakula. Fikiria mfalme alivyo na nyodo, anawapa vyakula vya miaka 3 ili wawe na rangi na afya ambayo mfalme hawezi kuona hata kinyaa anapomhudumia.
Danieli akasema, Sambaras, siishi kutokana, sinenepi kutokana na chakula hicho, kiwekeni kando. Yule aliyekuwa analeta chakula akasema ataniua, akigundua akasema hamna mtu atakayekuambia, ila utathibitisha mwenyewe. Akasema tupe maharage, kunde na nini. Akasema hizo vinywaji alcoholic zile nini divai ziweke pembeni, ziweke pembeni, nyama nyama sijui nini. Akasema hatuli vyakula vilivyokuwa na unajisi ndani yake. Akasema tupe hivyo vyakula nao viona kawaida, alafu tutakuonesha siri ya Mungu wetu aliye hai. Kuna siri ya Mungu. Kuna siri ya Mungu imejificha ndani yako, lazima ionekane. Siri ya Mungu aliye hai. Uf. Magonjwa hatari ambayo nilipata, huo mmoja wa kibofu, lakini kuna kingine kilinipata cha kichaa Dar es Salaam. Shangaa bufu natembea akili zimehama. Niko Kurasini. Nataka kwenda Kurasini, mara nasahau nyumbani, narudi. Na kwa kama narudi sina Kariakoo. Nimesahau. Ndio nilipomjua huyu ninayemzungumza. Ndio maana namzungumza, akili zote zinapotea. Ninamfahamu. Hey. Nikawa natembea Dar es Salaam kama nimewekewa jiko kubwa. Yaani unafahamu Dar es Salaam kuna joto, alafu kama jiko kubwa yale yanayopikia chips yale yako hivi, ni kama mtu kanifunika nalo hivi, naungua kweli kweli, mishipa, naongea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Akili zimepotea. Zikirudi zinarudi hivi tu, chop. Yaani kichaa na shida sana. Vinarudi chop. Kumbe kuna chakula. Nataka nini? Unashangaa imepotea tena, unasahau ulichokuwa unataka ukifanya kizuri. Hata kama ni njia ulikuwa unataka kuingia hii unasahau. Yuko Mungu. Waliniombea wale wazee, ikashuka barafu kutoka kwake. Ikakamata nywele, ikaanza kutembea, inapenyeza kwenye nywele, ikaja kwenye ngozi, inapita ndani na nje. Sikiliza kitu nilichopigwa nacho Dar es Salaam. Ndani na nje. Ikapita, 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 ikapita ile barafu, barafu kali. Si nilikuwa nasikia joto. Naona anasema huyu kumponya kwake. Sasa yeye si ndio dokta mkuu. Sasa huyu kumponya kwake nilete, ikapita joto. Ningepotea na Mbeya wasingeniona tena. Naona ningekuja kuingia kwenye bahari ya Hindi huko. Sababu si ningeanza kulala kwenye popote tu. Aliyeniponya lazima nimfanyie kazi. Rafiki yangu lazima nimfanyie kazi, na ndio maana sina mchezo naye. Nina uhusiano naye. Nina uhusiano naye aliye hai. Ninakwambia habari zake aliye hai. Lile joto likapita, ile baridi, ile hali ya barafu ikapita. Inatembea mtu anapotembea. Inapopita kwenye pua hapo unaisikia mwanzo wa pua inakuja hivi. Inapita huku nyuma na huku, ilipita, inapita kwenye midomo unaisikia, imeanza kwenye shingo unaisikia, ilipita mpaka kwenye miguu. Nilipiga kelele. Wakasema nini? Nikasema najisikia mwepesi sana. Najisikia raha, nawaambia najisikia. Hapa nasikia kama mtu ameweka raha ambayo unashindwa kueleza. Nimetoka nasema najisikia raha, wanasema hiyo maana yake dhambi zimefanya nini? Zimeondolewa. Alafu nimekuwa na ujasiri usio wa kawaida. Natembea na furaha, nimeingia kule Shima Udongo, nilikuwa nakaa Shima Udongo huko, walevi balaa huko wenzangu walevi wa gongo, wameniona walevi wa gongo. Unajua shetani ni mjanja sana. Nimetoka kuombea, anakuja mlevi wa gongo mmoja. Bwana twende tu tukashtue. Nikaambia nimeokoka. Live, yani bila changa, nimeokoka. Ndio nini? Nikasema wewe nimeokoka na nina furaha ya ajabu, sinywi tena. Na ndio ilikuwa full stop kwenda kunywa tena pombe. Na sikuwahi kuvuta tena sigara. Nilikuwa navuta sigara mimi, Mama Sharo alikuwa anaenda kuninunulia sigara kila saa. Unafahamu kila saa? Saa 12 kule maduka yako wazi. Saa 12 naambia sasa siwezi kukaa hapo. Unakuta huo usiku sigara ziniishia. Nimeanza kuunganisha vishungi vile, kuna baki ule unga unga sigara. Na uweka ule unga kwenye magazeti ili kwa sababu ya usingizi, kifua kinauma. Ili nivute mapafu mangapi ili nilale. Unaona utumwa niliokuwa nao.
Mara ya kwanza neema ikaanza kunijia jia wokovu, nilikuwa namwangalia Fernandes. Na mtuma Mashana anamwambia bwana, sitaki kwenda huko. Wakati Fernandes anahubiri kipindi kile, receive! Si kama mmewahi muona wakati ndio anaanza mzungu yule. Sasa wagapi nilikuwa naweka namwambia Mashana kaninunulie bia na naweka safari zangu, kaninunulie bia mbili bwana. Nanunua bia na ninunulie na sigara nyingi, nimekaa pale. Naangalia receive! Huku kumbe nimeanza kupokea direction kwenye yaani unaangalia na bia iko pembeni, lakini najisikia raha. Receive! Kuna siku moja sijaokoka wala nini, TV ikazima. Kipindi natamani cha huyo huyo Mungu naona akawa ananitrain. Kipindi cha huyo jamaa Fernandes, kipindi cha alikuwa na mlipuko sana. Receive! Watu Nikaishika TV ilikuwa imekata ionyeshi. Nikaishika kwa jina. Nikashangaa faa. Nikasema yes. Nimekaa naendelea kunywa pombe. Endelea kunywa pombe. Hapo kesho wala siendi kanisani wala nini. Huyo kwenye kutengeneza nani jioni pombe. Lakini kipindi sikiacha. Haleluya. Yuko Mungu aijuae njia yako. Yuko Mungu aijuae njia yako. Haleluya. Oh. Nilikuwa nakaa na watu hatari. Yaani kule Shimo nilikuwa nakaa watu hatari. Yaani ukiwatuma kubaka, kama mtu amekukosea ukiwatuma kubaka ni saa hiyo hiyo brother unatutoa, yani unawanywesha pombe na unawalisha na haina shida. Wanaamka dakika hiyo hiyo. Na dakika hiyo wanakuletea taarifa kwamba tumeshafanya kila kitu. Mimi ndio niliokuwa nakuwa nao. Na mimi jicho jekundu na hasira na maisha, tunapiga vile vipegi na vifahamu vya pombe vile vile, yani viglasi. Na kijaza pombe igongo pale na kijaza, tunatoa ulimi, tunatoa ukiweka hapo unaungua mdomo. Kwa hiyo inabidi uweke kwenye ulimi. Inapita moja kwa moja. Una hasira balaa na maisha. Haleluya! Haleluya! Yuko ambaye anatujua kuliko vile ambavyo tuna. Mwanamke mmoja akajipendekeza, bwana, kumbe nimeisha mpokea Bwana. Yeah. Sio ni kwenye gari sasa. Nimekumbuka sana. Sema mimi nimeokoka. Simple mimi. Ndio nini? Nafahamu watu wanasema ndio nini? Nimeokoka. Mpaka leo alinisikia redioni. Haleluya. Jamani, haya mengine nilikuwa naongea kutokana na shuhuda za Kristo. Lakini ujumbe wetu tumehama kutoka Sauli tumeingia kwa akina Paulo. Sauli anazungumza Torati, Paulo anazungumza neema ya Mungu. Nilikuwa nasoma juzi, nimekaa kitandani, nilikuwa nasoma hivi, hiyo ikanijia Grace and Truth imekuja kupitia Yesu Kristo. Ikaja tena Paulo alikuwa Sauli, alizungumza Torati. Baada ya kukutana na Kristo akaanza kuitwa nani? Paulo. Ujumbe ukabadilika, akaanza kuzungumza nini? Neema. Wewe unajiita ni Mkristo, alafu ujumbe wako ni wa kuwadumbukiza watu visimani, kuwanywesha mafuta ya upako, kuwavalisha pete, eleni za upako, pipi za upako. Umeharibika akili, hujamuona bado Kristo na maepo ya upako yaingia kwenye sehemu, kuna maepo ya upako yamewekwa pale. Jamani, mimi unipe epo la upako, labda niwe nimezimia kabisa. Epo la upako kabisa. Tunaye aliyeumba mbingu na nchi, analala ndani yetu, anatosha kwa uzima. He is sufficiency for life. Epo tena, mwambie mwenzio epo tena. It's too late. Hey. Maarifa haya ya kugange, maarifa haya ya kuinue, maarifa haya ya kuponya, maarifa haya ya kuletee raha. Uishi kwa raha duniani, usiishi kwa huzuni. Maarifa haya ya kufanye uwe na furaha Iwindi, mzee Bukwa. Maarifa haya ya kufanye Iwindi uwashe taa. Sisi hatuwashi mishumaa, ila sisi ni nuru ya Bwana. Haleluya. Sisi hatuwashi mishumaa. Haleluya.
Mbarikiwe na Bwana. Nyosha mkono wako. Baba, sawa sawa na maneno ya uzima niliyozungumza na watoto wako. Nimezungumza tu kama tulivyonong'ona usiku mimi na wewe, kwamba nipotee kabisa hata ninapofundisha ukafundishe wewe ili wakuelewe. Nisije nikafundisha kwa akili zangu wasipate chochote. Lakini ukiwafundisha wewe wataondoka hapa na maarifa, hata tukifa watayasimamisha kwa watu kuyafundisha. Hawatarudi kuwa Sauli, wataendelea kuwa Paulo na kufundisha ulichowatuma kufundisha. Ninakushukuru kwa maana wamesikia, si kwa akili za kibinadamu, ila ni kwa uwezo wako wamesikia. Ninakushukuru kwa maana hofu ya mauti ndani yao imeondoka, hofu ya kifo, hofu ya kushindwa, hofu ya kukataliwa, hofu ya kufeli imeondoka. Nimewajulisha uliye hai na umewatia nguvu mchana wa leo. Wanaondoka hapa walioona baraka zao, walioona upendo wako, walioona maarifa na hekima zinazotokana kwako. Wiki hii pia ukawabariki na fedha. Kuna wahitaji wa fedha, ukawabariki fedha. Wengine wanahitaji uzima. Baba, ikawe ni wiki yao. Haujatukusanya bure, umetukusanya kwa sababu. Katika jina la Yesu ninawaachilia kwa amani ya Bwana. Amani yako iwatawale, iwaongoze. Amen. Hallelujah. Amen. Wiki ijayo nadhani tutazima mwanangu. Usikilizage sana haya. Umesikia Ken? Sikilizaga sana haya. Na